Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mati Superbrand iliyopo mkoani Manyara, David Mulokozi, amewataka waajiri wenzake wa makampuni binafsi kuwalipa watumishi wao stahiki zao ikiwemo mishahara kwa wakati pamoja na kuwapa mikataba ya ajira. Mulokozi ameyasema hayo katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi ya Mei Mosi yaliyofanyika kimkoa katika viwanja vya Tanzanite Kwaraa wilayani Babati mkoani Manyara na kupambwa na msafara mrefu wa magari ya kusambaza vinywaji kutoka kwenye kampuni hiyo. Mkurugenzi wa kampuni hiyo Bwana Mulokozi amesema maonyesho hayo ya magari yaliyotanguliwa na farasi yanalenga kuonyesha ukubwa wa kampuni hiyo katika kusambaza bidhaa zake. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Babati Lazaro Twange amesema kuwa serikali itaendelea kuweka mazingira rafiki kwa wafanyakazi ili waweze kutimiza majukumu yao na kuleta tija mahali pa kazi, huku akipongeza serikali pamoja na sekta binafsi kwa kuwa mstari wa mbele kuajiri na kupunguza changamoto ya ajira nchini. Charles TZA anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Kwanza leo ni siku ya kwetu sisi wafanyakazi. Kwa hiyo wafanyakazi wote tumejumuika kwa pamoja kusherehekea siku yetu, na pia tumekuja kuonyesha mambo machache hapa kwenye maonyesho haya ya Mei Mosi. Tumekuja na bidhaa zetu zote, lakini pia tumekuja kuonyesha nguvu ya usambazaji wa bidhaa zetu katika nchi nzima. Kwa hiyo tumeleta baadhi ya magari yetu ambayo yanahusika katika distribution au usambazaji wa bidhaa zetu. Kwa hiyo tumekusanyika nchi nzima leo, watu wote wako hapa Babati kwa ajili ya kuonyesha nguvu ya Mati Super Brands Limited ikoje kwenye upande wa distribution. Kwanza ukiona wafanyakazi wanakuja kwa wingi na wanafuraha sehemu kama hii, ina maana mwajiri wao anaishi nao vizuri. Vijana wote au wafanyakazi wote wa Mati Super Brands Limited wana maisha mazuri, hata ukiwaona unaona. Kwa hiyo ni wito wangu kwa waajiri wengine, wapendeni wafanyakazi wenu, ili ikitokea siku kama hii ya leo unawaleta hapa uwanjani bila kuwa na wasiwasi, kwa sababu hakuna mtu anayelalamika amedhulumiwa mshahara, hakuna mtu analalamika hajapewa mafao yake. Kwa hiyo ukiwapenda wafanyakazi wako, ukawatunza, ukawajali, ukawalipa vizuri, utaona siku kama leo ni rahisi sana kwako na wewe mwenyewe utaifurahia. Mimi natakiwa niende kwenye chama cha waajiri, lakini nimekuja na wafanyakazi na kwenye vyama vya wafanyakazi, niko hapa ndani na wala hata sina wasiwasi. Leo tumeonyesha nguvu ya usambazaji wa bidhaa zetu kutoka kiwandani kwenda kwenye mikoa. Watu wakiona Mati Super Brands Limited wanafikiri kwamba ni kampuni tu iko hapa Babati. Sisi kampuni yetu ni kampuni ambayo imetapakaa nchi nzima na baadhi ya mikoa jirani na nchi jirani za Tanzania kama Malawi, Zambia, Congo DRC na nchi zote za SADC. Upande wa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Ukienda huko kote unakuta bidhaa zetu. Kwa hiyo leo tumeleta magari haya kuonyesha kwamba hapa Babati sisi tunazalisha, alafu tunasambaza kwenda mikoani au kwenda nchi za jirani ili watu wote waweze kufurahia zao zuri kutoka ndani ya mkoa wa Manyara.
Nani?
Baridi tu. Kuna sauti nataka nipate.
Sauti ya mtu. Nani?
Sio changu.
Nani? Mimi nani? Ipo. Ya. Mkuta? Nani?
Baridi tu. Kuna sauti nataka nipate.
Sauti ya mtu. Nani?
Sio changu.
Nani? Mimi nani? Ipo. Ya. Mkuta? Nani?
Baridi tu. Kuna sauti nataka nipate.
Sauti ya mtu. Nani?
Sio changu.
Nani? Mimi nani? Ipo. Ya.
Baridi tu.